Tueleze yale tuliona mitandaoni, ni akina nani na nani haswa wamejijumuisha kwenye maandamano haya?
Sijambo Lofty, niko katika ofisi za bunge ambapo waandamanaji hao wamekita kambi. Walianza katika bustani ya Uhuru, kisha wakafululiza hadi mahakama ya Supreme Court, kisha baadaye wakakuja hapa, na wanasema kuwa hali ya corruption imeongezeka katika taifa hili na hakuna yeyote ambaye anashughulika na suala hilo, hasa katika upande wa serikali ambapo wanasema kuwa wale ambao wanapatikana katika swala ama katika corruption vile hakuna chochote kinachopatikana kinachofanyika na watu hao. Kwa hivyo sasa naungana naye mmoja wa waanzilishi ama yanayeongoza maandamano hii ili aweze kutueleza ni yapi ambayo yanaendelea kuhusiana na maandamano hii. Labda asante kwa kujiunga nasi, unaweza tueleza jina lako halafu tueleze mbona mumeamua kuandaa maandamano hii ya ufisadi.
Kwa jina naitwa Wanjeri Nderu, mimi ni mmoja wa waanzishi wa kikundi cha wanawake ambao tulianzisha hii maandamano na tumekuja kwa sababu tumechoka, na ninajua kila mara Wakenya husema wamechoka, lakini hii tumefika mwisho. Tumeandamana mara mingi, lakini haijafanya kazi. Hii maandamano inaanza leo, haiishi mpaka tuone kabisa kuna kitu, kuna change, na tunaona wenye wanaiba wanashikwa, na isipokuwa tu kushikwa peke yake wanafungwa na pesa yetu irudishwe. Hatuwezi kuwa tunasema ufisadi, ufisadi, ufisadi kila siku na kutumia haya maneno makubwa makubwa. Ni lazima tuache, tuwaite majina yao, na majina ya hawa watu ni wezi. Umeona wakijaribu kuja kuongea na sisi, raia wamekataa. Okay, tumekuja kupatiana petition, wachukue petition yetu iko na demands zenye tuna expect president mwenyewe ashughulikie, na kila Thursday, haishi sahi, kila Thursday tutakuwa na campaigns za different forms za hii wizi. Next week tuko na maneno ya coal kule Lamu. Unaona watu wanaongea kuhusu maneno ya coal, wanatengeneza project ili watu ibe, hawatengenezi project ili Mkenya afaidike. Ndio kwa maana tumekuja hapa leo. Yeah.
Alafu siku 3 zilizopita tuliweza kuona yule ambaye anaongoza maandamano hii alikamatwa na watu wasiojulikana. Yeah. Kwa hivyo je, mko salama wakati huu ambapo mnaongoza maandamano hii?
Wajua, tumekuwa tukipata simu za kututisha, tumekuwa tukipata messages, tumekuwa tukipata threats, kufuatwa pia, na sasa mpaka mwenzangu mwenye tulipanga na yeye hii anaitwa Ati akachukuliwa na wale watu hatukuwa tunawajua, hiyo ni juzi, wakamwachilia after 5 hours. Na hii maandamano inafanyika Nakuru, Mombasa, na kila mwanamke mwenye ameanzisha hii maandamano in their respective counties pia wao wamepatiwa threats, hata zingine ziko kwa social media na zingine zinakuja in forms ya simu na kufuatwa. Kwa hivyo kuna zile zenye tumeripoti kwa polisi, tuna hope polisi watafuatilia. Kwanza wale wenye wako Mombasa wanafuatwa, pia wanapatiwa threats na simu, na tumeripoti hizo vitu zote kwa polisi. Hopefully kutoka hapa sasa tutafuatilia tuone kama polisi wata investigate, tujue hawa watu wanatutisha ni kina nani. Yeah.
Na sio mara ya kwanza ambapo mnafanya maandamano. Je, ningependa kujua how effective hizi maandamano ziko kivipi, manake kila mara katika maandamano ninakuona wewe na Mildred. Kwa hivyo labda unaweza tueleza baada ya maandamano ni yapi ambayo yanatokea?
Kile tumefanya this time round, na ukiangalia hizo maandamano zingine mbili tumeongoza ya kunyonyesha na ile ya Kenyatta, tumeenda social media tukaambia Wakenya lazima wakasirike kivyao, wakasirike kivyao. Hapa hakuna mtu amekaa chini akapangwa akalipwa kuja hapa. Kila mtu namuona hapa, tulisema social media, take your day off, kuja hapa. We have almost 1000 people wamekuja leo na wote wamemobiliziwa online. That is the difference. Before ni ma civil society walikuwa wana mobilize, wanakuja na wana organize hizi maandamano. Sasa hii ni people led yote, na wote wenye ma leaders wenye wameorganize wote ni wanawake in all the different counties that are participating in the country. Yeah.
Lakini je, mtasikizwa na serikali na ama watu ambao mnataka kupaza sauti kwao?
Sasa imefika mahali kama serikali nini haisikii watu, ibanduliwe, ibanduliwe. Tumefika hiyo point.
Shukran. Kwa hivyo huyo ni Wanjeri Nderu, mmoja wa